Uhali gani mtazamaji, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Wanajeshi wanne wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake huko Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Ujumbe wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, ulitangaza kwamba umechukua hatua kali dhidi ya walinda amani walioshukiwa na makosa hayo. Kwa mujibu wa nyaraka za ndani za MONUSCO zilizovuja, askari hao nane wa MONUSCO walikamatwa Oktoba 1 na afisa mmoja alisimamishwa kazi mnamo tarehe 8 kupisha uchunguzi wa ndani baada ya kuenea kwa madai ya unyanyasaji wa kingono na unyanyasaji dhidi ya watu mjini Beni, mkoani Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Taarifa inasema kuwa askari wote nane waliokamatwa ni wa kikosi cha Afrika Kusini wanaohudumu chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na kwamba wanahusika katika ukiukwaji wa taratibu na sheria za Umoja wa Mataifa dhidi ya unyanyasaji wa kingono. Tangu mwezi Mei, Rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi amekuwa akitoa wito kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini, kupeleka wanajeshi nchini humo kulisaidia jeshi la Kongo katika kukabiliana na waasi wa M23 ambao wameteka maeneo makubwa ya kaskazini. Wakati huo, serikali ya DRC imekuwa ikitoa wito wa kuondoka kikosi cha Umoja wa Mataifa kuanzia mwezi Disemba, ikishutumu kwamba kimeshindwa kukomesha ghasia za makundi yenye silaha katika kipindi chote cha miaka 25 ya kuwepo kwake nchini humo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.